Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo ni kuhusiana na fagia fagia fukuza fukuza ambayo imeweza kuanza operation maalum ya kufukuza na kuvunja mikataba kwa wale wachezaji ambao hawatakuwa wamekizi vigezo vya Simba msimu ujao. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba Sports Club, usiache kulike video hii. Taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba mara baada ya mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji kuagiza kwamba wale wote ambao wamehusika na Simba kuto kufanya vizuri msimu ndani ya misimu mitano. Simba wametoka kapa kunako Tanzania bara kushiriki mashindano ya ligi kuu, bila kusahau kombe la Azam Sports Federation Cup. Simba wameshindwa kupata kikombe chochote. Basi Mohamed Gulam Dewji akaweza kuagiza uongozi wa Simba ufungashe virago kwa wale wote ambao wamehusika na Simba kuto kufanya vizuri. Kama kawaida, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba kupitia kwa CEO mtendaji mkuu wakaweza kukaa chini na kuanza timua timua ya wachezaji na benchi la ufundi ili klabu hiyo kuelekea katika msimu ujao, basi maandalizi yawe yashaanza mapema, na kinachofuatia tu ni kuandaa ile pre-season ambayo itakwenda kuwasaidia wachezaji wa Simba kujuana vizuri na kutengeneza mifumo wakiwa na wachezaji wote ambao watakuwa wamesajiliwa. Sasa tukienda kuanzia, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakwenda kufukuzwa, bila kusahau benchi la ufundi. Tayari kuna katika benchi la ufundi la klabu ya soka Simba tayari kuna watu wawili wamefungashiwa virago. Tukienda kuanzia benchi la ufundi, mtu ambaye wa kwanza kufukuzwa ni kocha Pablo Franco Martini, huku Daniel Castorey kocha wa viungo naye akifungashiwa virago ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao Simba wamepanga kuwaacha mwishoni mwa msimu, na tayari kuna baadhi wameshapewa barua za kuondoka watafute maisha mapya kunako ligi kuu ama kunako bara la Afrika ama katika ulimwengu huu sehemu yote ile. Basi mchezaji wa kwanza mzawa ambaye Simba wamemtema ni Gadiel Michael Mbaga, huku mchezaji wa pili akiwa ni Erasto Edward Nyoni kwa sababu ya uzee. Mchezaji huyu ambaye ni legendari ndani ya kikosi cha Simba amepewa mkono wa kwaheri kwa sababu Simba wanahitaji kupata vijana ambao wataipambania klabu hiyo ambayo kwa sasa inavyosemekana wachezaji wengi wanacheza kifaza kukosa uchu wa mafanikio. Lakini wachezaji ambao wamepanga kutolewa kwa mkopo ambao bado wana mkataba na klabu ya soka ya Simba ni Yusuf Mhilu, mchezaji wa tatu huyu, bila kumsahau Jimson Mwanuke mzawa. Huyu ni mchezaji ambaye Simba wanaona bado ana nafasi nyingi ya kucheza, kwa hiyo atakosa muda mwingi wa kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo mwishoni mwa msimu wamepanga kumtoa kwa mkopo. Sasa turudi kwa orodha ya wachezaji wa kigeni ambao panga tayari limeshapitishwa. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba amemtema ni Bernard Morrison, ambapo siku za karibuni tumeweza kumshuhudia mchezaji huyu ameweza kurejea nchini kwao Ghana na kusema kwamba atarudi tena Tanzania, na ameweza kukiri kwamba mapenzi aliyopata Simba ni mapenzi makubwa sana. Bernard Morrison kwa heri Msimbazi. Mchezaji wa pili ni Pascal Wawa, tayari ameshakatwa katika orodha ya wachezaji wapya wa Simba msimu wa mwaka 2022 2023, na anatajwa kujiunga na klabu ya soka ya DTB ambayo kwa sasa imebadilisha jina na kujiita Singida. Kwa hiyo Pascal Wawa ni swala la muda tu kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini Tadeo Lwanga naye pia anakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Simba mwishoni mwa msimu, bila kumsahau Meddie Kagere Terminator naye pia anakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba. Chris Mugalu mchezaji ambaye ameshindwa kutikisa nyavu mara nyingi, Simba wanaona kwamba umakini na kukosa utulivu basi ndicho kinachomuondoa ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine ameshindwa kufanya vizuri msimu na Simba watakwenda kusajili striker mwingine. Lakini bila kumsahau Larry Bwalya. Larry Bwalya wakati anapojiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Power Dynamos ya nchini Zambia alisaini miaka mitatu, lakini mchezaji huyu klabu ya Amazulu ya Afrika ya Kusini inavyosemekana imeinasa sahihi ya Larry Bwalya. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini bila Kumsahau mchezaji wa mwisho ambaye ameweza kuzua gumzo na kuwagawa wajumbe wa bodi ni Clatous Chota Chama, the Triple C Mwamba Lusaka. Kurejea kwake, kumbe kuna baadhi ya wajumbe hawakulipitisha hilo. Kwa hiyo Chama kwa sasa ni 50% kubaki, 50% kuondoka. Hii ni mara baada ya wajumbe wao kusema kwamba Chama alivyorejeshwa basi kwa sasa hana uchu na mafanikio na ajitumi akiwa uwanjani. Kwa hiyo inabidi wamuuze ama waachane naye ili waweze kupata wachezaji ambao watakuwa na uchu na mafanikio kuiona Simba iking'aa kimataifa na Afrika. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 13 bila kusahau benchi la ufundi wawili, kocha Pablo na Daniel Castro, ambao mwishoni mwa msimu tayari wengine wameshafurumushwa na wengine watakwenda kufurumushwa. Nenda neno la comment ka comment kuhusiana na orodha hiyo. Je, ni nani ambaye astahili kuondoka? Nenda neno la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.